Mambo yale kila kitu kule umeacha vizuri.
Vizuri kabisa brother.
Mimi nafikiri itakuwa kama umezingatia yale niliyokuambia ukaacha mambo yamekaa vizuri, hakuna tatizo.
Sawa.
Hapa sasa cha kufanya, ngoja nikupeleke sehemu moja ukaangalie mavazi, alafu baadaye nikurudishe nyumbani upumzike. Mimi nikitoka hapo niingie kazini, baadaye tutazidi kuongea vizuri tukiwa nyumbani. Baada ya kuwa umemaliza mambo yako ya hapa, lazima turudi kwa mzee Masudi.
Sawa sawa. Ni vyema, ni vyema.
Lazima ile shamba na ile nyumba pale lazima iwe na mtu wa kukaa.
Nimemwachia yeye mwenyewe, nimemkabidhi.
Sawa
Unajua yule mzee aliishi vizuri sana mama, na alikuwa ni mmoja ambaye alikuwa anakuja kila wakati kumtazama mama.
safi sana. Vizuri.
Kwa hiyo nafikiri vitakuwa kuna usalama tu vitu.
Basi mimi nafikiri hakuna shida.
Cha msingi ongeza juhudi kunisaidia brother nipate hiyo kazi bwana.
Swala lako la kazi nalishughulikia kwa kina sana, na nilikuwa nimeanza kulifanyia utaratibu, lakini kwa bahati mbaya kampuni ambayo nilikuwa nimeapply mwanzoni jamaa hakuweza kunipa na majibu mazuri. Kwa hivyo kuna sehemu nimeweka utangulizi wa barua ambayo inaweza ikakusaidia wewe kupata shughuli hiyo.
Okay.
Ndio, ndio.
Basi mimi nitafurahi sana kwa sababu unajua nimeacha safari kwenda Dar es Salaam kutafuta kazi.
Ndio. Ndio.
Kwa ajili wewe umeshaniambia kwamba kwenda nikapata kazi.
Hiyo usio na wasiwasi ndugu wangu. Mimi unajua bwana, kazi ipo utapata.
Sawa.
Mimi nitapambana kwa ajili yako. Unajua wewe ndio umebakia kama roho yangu. Baba hayupo, mama hayupo, tumebaki mimi na wewe. Kwa hivyo nitahakikisha kwamba maisha ninayoishi mimi mazuri na wewe unaishi hivyo.
Nashukuru sana brother.
Tumebaki wawili bwana, lazima tupendane sana.
Elimu sije ikapotea bure.
Vizuri sana.
Umenisomesha kwa nguvu sana, sasa itakuwa ni ajabu tena niwe sina kazi.
Ni kweli. Sawa sawa.
Sawa.
Nafikiri kitu kimoja ambacho natakiwa kukifikiria tu ni kwamba baada ya kuwa umepumzika, umeshafanya, na lazima tuende kuonana na mzee Masudi. Kwa sababu lazima tuweke watu pale katika ile nyumba.
Sawa, haina shida.
Nyumba si iko vizuri pale?
Iko vizuri.
Sawa sawa, haina shida. Hili ni ziwa. Kuna upepo mwingi sana, lakini bado ziwa limetulia. Nikiwa na maana ndani ya nyumba yangu ninaishi na mke wangu pamoja na shemeji yangu. Najua itakuwa ngumu sana, lakini unapaswa kuwa mvumilivu, kwani utulivu wako, usikivu na uchapakazi ndio utasababisha tutoke sehemu moja kwenda nyingine. Unajua wewe ni mdogo wangu wa pekee. Baada ya wazazi wetu kufariki, nimebaki mimi na wewe. Tunapaswa tupendane sana, tushikamane ili tuweze kubadilisha mifumo ya maisha tulionayo. Unajua mimi bila wewe, wewe bila mimi ni kitu ambacho kitakuwa tofauti kidogo. Nafikiri kuna kitu ambacho nimedhamiria kukifanya kwako. Ni wewe uwe mchapakazi, ufanye kazi kwa juhudi na bidii ili iweze kutengeneza mustakabali wa maisha yako. Lakini vivyo hivyo nahitaji nikuunganishe na mtu mmoja anaitwa Suma ili muweze kufanya naye biashara katika ziwa Tanganyika hii. Yeye ni mtu ambaye anatumia sana ziwa Tanganyika katika kusafiri. Anaitwa mzee wa Malawi. Kwa hiyo nitakuunganisha naye ili uweze kufanya naye biashara katika kupitia ziwa hili.
Sawa brother, mimi nashukuru. Yaani katika watu ambao nategemea ni wewe peke yako.
So
Naamini kwamba nitafikia yale malengo ambayo mimi nataka kuyafikia.
tuko pamoja.
Na nikutoe tu wasiwasi kwamba brother, nitajitahidi kuishi vile ambavyo unataka.
Mimi nafikiri kama ambavyo nimekuambia, uvumilivu wako, subira yako, ucheshi na uchapakazi wako utatutoa katika nafasi moja kwenda katika nafasi nyingine.
Nashukuru sana bro. Nashukuru sana.
Karibu sana.
Asante.
Furahia mandhari nzuri ya ziwa Tanganyika.
Nimefurahia sana. Unajua muda mimi sijafika. I say kweli.
Hii ndio ziwa Tanganyika hii.
Okay.
Ziwa lenye kina kirefu lililobarikiwa kuwa na samaki nyingi na wazuri.
So unajua muda mwingi
Uko vizuri, umependeza.
Kawaida yangu, nashukuru sana, asante.
Sasa mume wangu, unajua nini?
Yes.
Bedi amekuja hapa ndio, na ni mdogo wako, na ni shemeji yangu pia.
Ndio.
Na kuna kitu mimi nataka nikueleze ambacho mpaka sasa hivi sijakipatia ufumbuzi kabisa.
Uko huru.
Na Badi amekuja hapa.
Nieleze tu.
Nataka nijue kwamba amekuja kwa ishu gani na atafanya shughuli gani.
Mimi nafikiri Badi tuko naye hapa nyumbani kwa sababu tu ya kwamba amekuja kutafuta kazi. Na sio amekuja kutafuta kazi, tayari proposal yake ilikushakuja hapa kwangu na nilishaanza utaratibu wa kumtafutia kazi. Msingi Badi alikuwa kijijini kwa ajili ya kumuuguza mama, lakini sasa Yuko mjini hapa na tutaishi naye hapa kwa muda, ila baadaye ataondoka ataenda kwenye makazi yake. Lakini kwa kipindi hiki kidogo ambacho kifupi ambacho atakuwa bado hajapata kazi, lazima tuishi naye hapa nyumbani.
Ni kweli, lakini sipendi kumuona Badi akiwa hapa na akiwa anakutegemea wewe. Unajua Badi ni mtu mzima, kwa anatakiwa atafute maisha yake. Kwa unavyozidi kumuona hapa kila siku naamka namuona, sijisikii vizuri.
Kimsingi kwanza ni kutoe hofu, lakini kimsingi ni kwamba Badi ni ndugu yangu kama ambavyo unajua ni mdogo wangu wa pekee ambaye naishi naye toka nikiwa kijijini. Lakini uwepo wake hapa nyumbani usikupe tabu sana. Badi ana elimu ya kutosha, ni msomi ambaye amekamilika na yuko hapa kwa ajili ya kutafuta kazi kama ambavyo nimekuambia. Kwa hiyo uwepo wake hapa nyumbani kwangu utakuwa ni wa muda mchache sana. Mimi nahakikisha utafurahi tu. Baada ya muda mfupi utamwona Badi amesimama kama Badi katika familia yake.
Sawa, nakutakia shughuli njema kumtafutia kazi, lakini sichelewe sana. Ndio. Karibu, jisikie uko nyumbani.
Asante. Habari za asubuhi.
Nzuri tu.
Sawa.
Hapa ndo kwako, kwa kaka yako, kwa mimi, yani jisikie tupo huru.
Ya, nitamani niwashie TV hapa niangalie angalie.
TV?
Ya.
Sio masaa yake. Mimi nahisi kwamba mpaka baadaye sana.
Kuna muda maalum.
Nilikuwa naomba nikuulize. Utakaa hapa kwa muda gani? Na ni issue ipi iliyokuleta hapa?
Mimi bado nipo sana hapa. Na nimekuja kwa ajili ya kufanya kazi. Hivyo kazi hapo imepatikana, basi nafikiri nitakuwa nimemaliza kukaa hapa. Ya, kwa hiyo bado nipo sana sana tu kwa sababu hapa ni nyumbani bado. Ya. Kuna tatizo?
Sawa, nyumbani. Kwa muda ambao kazi itakuwa haijapatikana, utakuwa unakaa hapa, unashinda hapa. Yaani hivyo.
Ya, hapa ni kwa kakangu. Sawa, na sina sehemu nyingine ya kwenda, na kama niko nyumbani. Kuna tatizo?
Hakuna tatizo. Mimi mpaka nakuuliza hivi si kwamba siko kakako, lakini mimi nahisi kwamba wewe ni mtu mzima. Inabidi ufanye kazi, utafute maisha yako. Hivyo unaona kwamba ni vizuri kukaa unambanabana kaka yako na mimi pia. Mimi naona haiko sawa. Kwa hiyo inabidi ujiongeze.
Haina shida.
Dada, na mimi nimeenda huko supermarket kuna mtu mmoja amenizingua sasa. Nikaona nichukue zangu tu maji niondoke.
Yaani umeniboa sana unajua? Kwa mimi nifanyia nini sasa?
Dada naye unajua umeanza lawama zako.
Nimekujusu jiji nao nimekwambia leo sijisikii kula chochote zaidi ya juisi.
Basi tutaenda wote baadaye. Au sio? Dada, hujanitambulisha, sijaelewa wewe kani nani?
Huyu mdogo wake na shemeji yako. Kona huyu hapa ni shemeji yako pia. Anaitwa Badi.
Ah, mdogo wake na shemeji.
Yeah, mdogo wake.
Dada naye, shem vipi? Karibu.
Koma we. Mbona kurupuka kurupuka ovyo? Yaani kila mtu unayemwona unamvamia tu. Tena usizoee. Yaani unamuona tu mtu siku moja unamshobokea shobokee. Kwa maana kama wewe ni mkarimu sana au? Usinichanganye Janet. Tena nakwambia koma wewe. Toka. Sitibu akili yangu. Nimekwambia toka.
Yes.
Karibu sana bwana ndugu yangu.
Vipi hali bwana Raymond?
Mambo mazuri tu. Najua tena mzee.
Habari za siku?
Njema tu.
Leta story.
Sema bwana, nimekuita ndugu yangu, kuna jambo fulani ambalo nataka unisaidie.
Ndio.
Unajua nimekaa nimetafakari nikaona wewe ni ndugu yangu na hili lipo ndani ya uwezo wako. Ule mdogo wangu Badi si unamfahamu?
Namjua sana yule Badi.
Badi niko naye hapa.
Amekuja?
Badi yupo amekuja.
Ah.
Na kubwa lilomleta hapa mjini ni kwamba ni masuala ya kazi, kuja kufanya kazi.
Okay.
Lakini kimsingi kuna mahala nilikuwa nimeanza kumtengenezea utaratibu wa kufanya kazi, lakini meneja wa pale kwenye nani ile nani ofisi ile amesema nafasi zimekwisha.
Okay.
Sasa Najitahidi kuendelea kumfanyia utaratibu wa kupata kazi katika baadhi ya makampuni, lakini bado sijafanikiwa kimsingi.
Okay.
So nikaona ni vema kwamba nikuite ili tuweze kuchangia mawazo katika hili, uweze kunisaidia kwa sababu Badi ni msomi, ana elimu ya kutosha, amesoma, ana elimu ya kutosha.
Okay.
So mara nyingi nimekuwa nikipata kazi ambazo hazifanani na kiwango cha elimu ambayo anaifanya. Sasa mimi kimsingi siriziki na kile kitu kwamba naona atakuwa anafanya kazi ambayo haifanani na kiwango cha elimu yake.
Sawa. Haifanani kabisa elimu yake.
So nikamwomba awe mvumilivu ili tuweze kufikia maamuzi mazuri baadaye. So nimekuita wewe ili tuweze kufanya mjadala. Kwanza ujue hili, uweze kupita pita na wewe katika shughuli zako uweze kunisaidia, kwa sababu najua wewe ni mtu makini, unajuana na watu wengi sana katika shughuli zako.
Ndiyo, ndiyo.
Pengine unaweza ukapata kusikia jamaa zako wana shughuli au unatafuta mfanyakazi kwenye kiwango fulani cha elimu, basi ukaweza kunisaidia katika hilo.
Usijali.
Ndio.
Hiyo amepata. Kwa sababu mimi na wajamaa zangu wapo Kongo wanafanya biashara vya dhahabu.
Ndio.
Kwa hiyo mimi nitawapatanisha. Sawa bana, hiyo biashara vya dhahabu watafanya pamoja. Wanatoa Kongo, wanaleta Tanzania, wanapeleka Malawi, wanapeleka Zambia, wanapeleka Burundi. Wala hiyo sijali kabisa.
Ulizo kwanza kabla tuendelee na mazungumzo. Hivi dhahabu pale Kongo inatoka kwa urahisi kidogo? Sio kwamba kuna ugumu fulani katika kuitoa pale.
Hakuna matatizo. Kutoa tu ni kitu laini kabisa yani. Hamna tatizo lolote.
Sasa okay, mimi nikubaliane kwanza na wewe katika hilo, lakini ningependa nijue kwamba sasa huyu mtu ili tuweze kunani aweze kupata nani shughuli hiyo iendelee vizuri, tunatakiwa tupate kiasi gani kidogo, labda kiwango cha pesa labda ambacho anaweza kuanzia.
Okay. Okay, Bwana Badi.
Yeah.
Bwana Badi anaweza kupata kiwango cha pesa ni milioni 3, thamani ya shilingi ya dola dola 1500.
Kwa hiyo kama kianzio tukipatikana kama dola 1500 hivi itakuwa fresh.
Hakuna tatizo. Fresh kabisa yani.
Okay, mimi naomba basi uniache kwanza kama wiki moja hivi au wiki mbili ili niweze kuandaa mazingira ya kupata hiyo pesa, ili wakati tunasubiri ni jinsi gani itapatikana kazi au ni wapi atapata kazi ya kwenda kufanya, basi angalau muwe mnaondoka ondoka naye bwana kwenye shughuli zako.
Hamna tatizo.
Hiyo dola 1500 sio kitu rafiki yangu.
Hamna tatizo basi. Bwana Raymond.
Suno. Suno. Tuna nini kwamba naona kwamba wajua ile pita pita anakuwa anadharaulika kwa umri wake. Anaonekana huyu mwanaume anashinda nyumbani, haileti picha nzuri yeye.
Kweli. Nakula bure.
So mimi nafikiri ni kuahidi tu kitu kimoja, nipe ndani ya hizi siku tatu kwanza niandae mazingira ili uanze kufanya shughuli na bwana wako.
Yaani usijali kabisa. Kazi anapata. Kazi tayari ameshapata, usina hofu Bwana Raymond.
Sawa. Nashukuru sana.
Kazi tayari ameshapata, hakuna tatizo hata moja.
Nashukuru.
Biashara atafanya kama kawaida. Na ataheshimika tu, usijali.
Wewe. Unaondoka haraka haraka, au jaaga, hujaweka kola vizuri. Nini wewe? Ila poa, usisahau chocolate yangu. Ah, mwendo wote chocolate ndio nikusimamisha.
Una matatizo gani wewe? Yaani chocolate tu unaniita kwa kelele namna hiyo. Haya, nitakuletea hiyo chocolate.
Sorry.
Bado naomba baadaye tutoke. Nahitaji kutoka na wewe. Imani utafurahi. Right. Nahitaji tuende tukaenjoy kidogo.
Hivyo Janet kaamua kubeba ujauzito wa shemeji yake, yaani kanitia aibu sana Janet mama.
Ujauzito?
Yeah, ujauzito ndio.
Kwa naongea nini hapa?
Janet,
Bema.
kweli umebeba ujauzito?
Mama, naomba unisamehe.
Akusamee nini? Unachukulia tu rahisi tu, mama naomba unisamee. Kwa ulifanya kitu umedhamiria, umekusudia, si ndio? Kuna hata haya wala kuona vibaya.
Sitaki uniambie chochote Rehema. Wewe ndio umesababisha.
Mama, nikikwambia nimefanya makosa mimi kukwambia Janet kichomkuta.
Ndio. Umenikosea sana.
Nimekosea kwa lipi mama? Na kama mimi ningemlea vibaya Janet, nimekaa naye muda gani?
Ndio ulichokuwa nataka.
Mbona haijawahi kutokea hivyo? Kwa sababu kaja yule shetani asiyekuwa na akili timamu anayekula bure tu mle ndani ndio kavuruga familia yetu. Mimi nakwambia kweli mama.
Ndio mkaona mjibinafsisha sasa mumkabidhi na mke.
Mama, wewe unapenda kunilaumu mama bila kufikiria. Hivi mimi nawezaje kumshawishi Janet?
Mama, naomba unisamehe.
Nikusamee kwa lipi? Unanitia aibu mimi. Sura yangu nitaiweka wapi? Ulikuwa na shida gani mpaka ukabebe mimba? Unashindwa kusoma?
Mama, naomba unisamehe.
Sasa nasema hivi, sihitaji msamaha wako. Na kuanzia leo ndani ya nyumba hii sikuone. Usikanyage ndani ya nyumba hii na utafute mama yako mwingine. Mimi si mama yako. Tena koma kabisa.
Mama, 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 ngoja kwanza mama, tuongee kwanza tufikie. Umeyakoroga utayanywa. Ndio dunia. Na utajuta, utaona, yani utaona kama vile dunia ni chungu.
Raymond, mnaniaibisha mimi. Mnanitia aibu. Ina maana mdogo wako ulimleta paje kupeana mimba na mwanangu eh? Mnampa mimba Janet, umri wenyewe mdogo. Mtaiweka wapi aibu yangu mimi?
Hapana mama. Hii taarifa kwanza ndo mimi naisikia hapa. Ni kitu ambacho nilikuwa sikielewi na nilikuwa sikifahamu. Hivi umekuja hapa mimi ndo najua. Mimi niko hapa ndani lakini sijaambiwa chochote mama. Sijaambiwa chochote mama yangu. Sijui chochote. Niko hapa natoka asubuhi na kwenda kazini narudi, lakini watu wako hapa matatizo yanatokea siambiwi.
Usitaki kunifanya mimi katuni. Usisikie wakati wewe baba mwenye nyumba.
Mama, hii ninachokwambia ndio uhakika na ndio uhalisia wangu. Sielewi chochote. Mimi natoka asubuhi na kwenda kazini, nikirudi nakuta watu wanaendelea kuishi maisha ya furaha kama kawaida. Na sijaambiwa chochote kinachohusiana na hilo habari mnalosema hapa. Rema, mnafanya nini hapa ndani? Kitu gani kinaendelea hapa ndani? Kati ya wewe na Janet, mnafanya kitu gani hapa ndani?
Mnachezea picha eti? Yaani mmeniona mimi sanamu la kuchorwa, sasa mmeniweka katikati, mnajifanya nyewe mnajua sana.
Mama, mama, mama. Raymond anavyoongea nakosea. Ina maana nimekaa mimi na Janet tumefanya hicho kitu.
Sasa wewe uliniambia mimi habari ya Janet kuwa na ujauzito.
Sikukwambia kwa sababu hata kama ningekuelezea kuna msaada gani kwetu. Kile unachoambiwa kuhusu mdogo wangu, mdogo wako nani, bado hunielewi, hunisikilizi. Unaona kama mimi yani sikwambii cha maana.
Raymond, mpaka dakika tunavyoongea, Janet ni mjamzito. Na huo ujauzito kapewa na mdogo wako, huyo Badi, ambaye mimi simfahamu mpaka dakika hii simjui. Simjui kabisa.
Mama, hebu naomba kwanza unielewe kwanza hichi ambacho nakiongea. Bali ni mdogo wangu mimi, sahihi kabisa, ili siwezi kulipinga.
Hata kuelewa vipi na alikuwa ameshaharibika hicho kitu bwana? Akuelewe nini tena wewe? Akuelewe nini? Lakini mwanzo ulifuga ugonjwa wewe. Kwa sababu nilikuwa nikikuelezea kuhusu hili swala hutaki kunielewa.
Sasa mimi na wewe nani anayefuga ugonjwa? Wewe umejua Janet ana ujauzito, umekuja niambia mimi.
Wewe.
Janet yuko wapi? Eh? Janet! Janet! Kuja hapa. Kaa hapa wewe. Pita hapa. Kaa chini. Hebu niambie una ujauzito wewe? Hivi ninavyokuuliza unisikii? Nakuuliza una ujauzito? Wewe? Eh? Wewe unatuona sisi wote ni wajinga kama wewe. Nakuuliza afu unakaa kimya, maana yake ni? Naongea na wewe ni wamba unijibu, una ujauzito? Eh? Kitu gani ambacho kilikuwa kinaendelea hapa ndani kati ya wewe na Badi? Na kwa nini unafanya vitu vya namna hii? Eh? Hukujua kama Badi mimi ni mdogo wangu?
Nasema hivi, kesho nakuhitaji nyumbani. Uje uniongozee haya maneno yaniingia akilini, si vinginevyo.
Mnaona hichi ndio mlichokuwa mnakitaka, ikitengeneza mazingira mabaya kwenye familia.
Yaani wewe. Na usiniandame mtajana na Janet.
Badi, nimerudi kutoka kazini mapema.
Yeah.
Kuna kitu nataka tuongee. Nafikiri unakumbuka wakati unatoka kijijini kuna mahala nilikupeleka.
Yeah.
Tukazungumza maneno mazuri huku ukiwa unaangalia mandhari nzuri ya Ziwa Tanganyika.
Ndio.
Na ukaahidi kuwa utakuwa msikivu, mwelewa na mwenye kutekeleza yale ambayo utakuwa umeambiwa. Kitu ambacho kinanishangaza kwa sasa ni taarifa ambayo nimeisikia hapa nyumbani. Ni jambo ambalo sikulitegemea kwamba wewe ungeweza kulifanya. Hasa pale unajua kabisa kuwa Rehema ni mke wangu mimi. Lakini jukumu ambalo umechukua wewe la kwenda kutembea na Janet na kumtia ujauzito Janet limenishangaza sana. Sana sana sana. Unataka mimi niiweke wapi sura yangu? Jamii hii nichukulie vipi? Ikiwa tayari unafahamu fika kuwa Janet ni mdogo wa mke wangu mimi. Nataka nikwambie kwamba sikufurahishwa hata kidogo na jambo ambalo umelifanya. Wakati nakutoa kijijini kuja hapa Badi, nilikuwa nadhamiria kwamba uje kufanya kazi. Ujitume kama mwanamume. Ifikie wakati na wewe usimame uwe na majukumu yako. Utekeleze majukumu yako kama mwanamume katika familia yako. Lakini tayari umeingia katika mahusiano tena na mtu wa karibu yetu, mdogo wa mke wangu. Aibu hii mimi naiweka wapi? Jamii inanitazamaje mimi? Sijapendezwa hata kidogo na jambo hili ambalo umelifanya.
I'm sorry brother.
Hivi unafikiri samahani yako inaweza ikatatua tatizo ambalo limeshakuwepo sasa hivi?
Ndio maana nimekuambia brother, kwa kuwa sina jinsi, sina njia nyingine ya kuweza kufanya isipokuwa kukuambia wewe. Ni kweli kabisa brother, nimefanya. Naomba unisamehe sana. Samehe sana.
Umenikosea sana. Sana sana sana. Na nitalifanya hili tu kwa sababu moja tu. Kwa kuwa wewe ni ndugu yangu. Na ikiwa nitakutelekeza na kukuacha uhangaike katika hii dunia, itakuwa ni laana kwangu kutoka kwa wazazi wangu. Nafikiria kwamba tumekwisha wapoteza wazazi wetu wawili. Nimebaki mimi na wewe. Naomba nizungumze maneno haya ya mwisho na uyaweke akilini mwako na uende kuyafanyia kazi. Na litatua hili jambo na kwenda kulishughulikia hili jambo ili liishi. Nitatumia gharama yoyote kulisawazisha hili jambo, lakini naomba ukae mbali na Janet. Nisikilize kwa makini. Kauli yangu ya mwisho ni kutaka wewe ukae mbali na Janet, ili nisije nikakutana na jambo lingine la kipuuzi kama ambalo limetokea kwa wakati huu. Na si kwa Janet tu, kwa mtu yoyote. Na kusisitiza kwa Janet kwa sababu bado tunaye hapa ndani. Sitaki ukae karibu na Janet. Kaa mbali na Janet. Baada ya kuwa nimelitatua hili, nisithubutu kusikia jambo lingine linatokea kama hili. Nafikiri nimeeleweka.
Sawa brother.
Kilichokuleta ni
Hapana mama. Mama, mimi nimekuja kuomba msamaha.
koma kabisa. Unakuja uniomba msamaha mimi? Nilikwambiaje kuhusu hapa kwangu? Si kwamba sitaki ukanyage kwangu tena wewe.
Naomba unisamehe mama. Tena nanyanyasa sana nyumbani. Sina sehemu ya kwenda mama.
Wewe ulichokitaka ndo hicho. Mwacha kunyanyasi tena, anafanya vizuri tu. Kwa sababu hao ndio uliyataka. Kwa mara ya mwisho nilikuambia sitaki kukuona tena hapa kwangu. Na mimi si mama yako, katafute mama mwingine. Kwa sababu sikio la mbuzi waga alisikii mpaka leo kwenye chumba.
Kamtafute huyo kindaba mwenzio alokupa huo mzigo, ndio ukamwombe msamaha, akutafutia pa kukuweka, sio mimi. Toka kwangu.
Mama, naomba nisamehe.
Toka kwangu we.
Mama.
Tena leo ndio mwanzo wako na mwisho, sikuwa nakanyaga hapa. Sikuhitaji na sikutaki, nimekuchukia wewe mtoto wewe. Unanitia aibu mimi. Muangalie kule.
Badi. Badi, mama kaishajua kila kitu. Ndio, kaishajua kila kitu, Badi kaishajua. Sijui hata tunafanyaje. Ndio. Aya, basi poa. Aya.
Analia, ana huzuni, anadai wewe unamnyanyasa, humpendi.
What? Janet amekuja jana?
Ndio.
Hapana, mbona Janet anakudanganya? Mimi naishi naye sana vizuri. Yaani kwa zuri ulivyoweka chini, ukaongea na mimi. Janet sijamwekea tofauti yoyote. Kweli mama nampenda Janet.
Labda kuna mambo fulani bado anayaona kwako hayajabadilika.
Hapana, nimebadilika sana. Yaani tangu tulivyokaa mimi na wewe tukaweka sawa hayo mambo, yalishakwisha kwangu. Nampenda sana Janet, namuuliza nataka nini nimfanyie, awe huru, mimi ni ndugu yake. Nampenda sana Janet, siwezi kumfanyia hivyo mama. Alafu isitoshe chakuwa vile, takuwa simtendei haki mama. Hapana, Janet nahisi kwamba atakuwa anataka kuishi na wewe, amekumisi sana. Unajua kitambo. Lakini kwa upande kwamba mimi namnyanyasa Janet, eti namtesa mama. Hapana.
Basi vizuri kama ndio hivyo.
Akatuachane nayo mamangu. Mimi nahisi kwamba sina mengi ya kuongea. Kuhusu vile vitu hujapungukiwa?
Nakosa kupungukiwa tena.
Basi najua mamangu, mimi nipo kwa ajili yako. Kesho anaweza kurudi mkwe wako. Kwa kuna kidogo nitakuletea, wala hata usijali.
Tashukuru mama.
Lakini hata kama nikikuletea unapenda sana kunde mama.
Haya bwana.
Nisije kachafuka. Mama, basi kesho.
Haya.
Mama, bye.
Salamu zao huko. Nahitaji heshima kwa mumeo. Ndani ya nyumba yenu nahitaji pawe na amani. Sitaki Janet awe sababu ya nyie kukosana.
Mama, haiwezekani hata kama sio sababu. Maana mimi nikwambia tu Janet alibikiwe, mimi tu nifurahi. Si ndio mama?
Kama kuharibiwa alishaharibikiwa.
Siko tayari.
Ataharibikiwa mara ngapi? Heshima kwa mumeo ndio kitu kikubwa. Yule Janet ana akili zake aliyoyafanya na anajua mwenyewe. Kwa nini haribu nyumba yako kwa upumbavu wa mtu mwingine?
Mama, mimi sijaribu nyumba yangu. Naipenda sana ndoa yangu na nampenda sana mume wangu. Lakini kwa hili imeshakuwa too much. Sasa hivi mdogo wake kwamba haone, hajulikani alikoenda, inamuuma sana. Lakini kuhusu swala la Janet, hafikiri mama.
Mimi na mume wako tulishaongea yote masuala ya Janet na alishaisha. Alishakiri na alishabeba mzigo wa Janet, yeye atajua jinsi gani ya kuyasawazisha na akaishi.
Kwa unaona yuko sawa.
Yuko sahihi ndio.
Na kuhusu Janet, kwa hivyo naona yuko sawa.
Ndio.
Mama, naomba nizungumze kidogo. Mama, haya ndio maisha tunayoishi kwa sasa. Mke wangu hana adabu kabisa na mimi. Mapenzi yamepotea kwa kiasi kikubwa, kiasi kwamba nashindwa kuelewa ni kitu gani ambacho kinaendelea na ni kwa nini mke wangu hataki kuniamini katika hili. Lakini mama, nikutoe wasiwasi, kitu ambacho nakisimamia mimi ni kufanya yale ambayo ulinielekeza siku ile. Kwa sasa Janet anaishi katika mazingira mazuri, tayari nimekwishampeleka hospitali, amepata vipimo na afya yake iko vizuri. Ninachokifanya kwa sasa ni kumtafuta Badi ili tuweze kujua tunalifikiaje lile ambalo ulinielekeza kulifanya.
Wala hujakosea Raymond. Kumtafuta Badi ni wajibu wako, kwa sababu yule ni ndugu yako. Lolote litakalompata wewe ndio utalibeba. Na unamtafuta kwa sababu yule Janet achukue mzigo wake.
Mama, angekuwa ni mzigo wake asingeshindwa kumhudumia. Amekuja pala takriban miezi miwili hana kazi anayoifanya zaidi ya kula tu na kutulia. Afu kaka anamfumbia macho. Sio kama namdharau mume wangu, lakini inaniuma. Kwa nini anafanya hivyo? Kwamba akiwepo ndo kwamba Janet ataishi vizuri? Sioni.
Unamfikiria mjinga asiyekuwa na akili ambaye anajitambua. Kwa kaenda wapi unafikiria kwamba atarudi lini, unamwazia sana yani arudi. Yaani ungejua sitaki hata kumuona Badi.
Mimi naomba niongee kidogo na mama ili mama ajue ni kitu gani kinaendelea. Tafadhali sana nakuomba. Mimi niko kwa mama na tumekuja kwa mama, ni mtu mzima, anapaswa kutusikiliza ili aelewe ni kitu gani kimetuleta.
Maana inaonekana kwamba kukaa na Janet imekuwa ndio kigezo cha mdogo wako kufanya kile kwa Janet, yani kwa anavyojisikia nawe huru na Janet.
Rema, hebu naomba kwanza unisikilize mwanangu. Sikukulea katika maadili ya kiburi, sikukuposa ili ukawe kero kwa mumeo, na wala sikukupa Janet mkakae naye kwamba ndio iwe sababu ya kuvuruga ndoa yenu.
Mama, mume wangu anamuendekeza sana mdogo wake, yani hataki mdogo wake asemwe.
Hapana.
Mimi naniuma, Janet ni mtoto wa kike, anaweza kashawishika kwa chochote kile. Kwa nini hakukaa na mdogo wake chini akawa makini na Janet na okay na Janet? Kwa yani yeye anaona tu alichokifanya yule ni vizuri. Inaniuma mama, nimeishi na Janet muda mrefu, haijatokea hii. Na mdogo wake ndio chanzo cha kuvuruga familia. Kwa nini nikalie kimya? Si kwamba namdharau.
Naomba unielewe ninachokiongea.
Mama,
Hakuna mtu anayependezwa na lile tukio. Sisi wote tumevurugikiwa na sisi wote tumeumia, lakini mimi naangalia nyumba yenu.
samahani sana mama yangu, utaniwia radhi kwa haya na kwenda kuyatamka kwa wakati huu, si kwa kusudio langu. Mama, hichi unachokiona ndio kinachotokea nyumbani. Sasa hivi sina amani kabisa na mke wangu. Nikifanya jambo kidogo ni maneno, ananitukana, ananivutia heshima. Nashindwa nifanye nini? Na sio kwamba sina uwezo wa kufanya jambo lolote, ila mimi nazingatia heshima nilionayo hapa nyumbani kwangu. Mimi hapa ni kama mtoto. Hili jambo la Janet, mama, kama unavyozungumza tayari tulishalimaliza na limeisha kabisa. Kwa hiyo nilichokuwa nafikiria ni nilikuwa natafakari namna gani sasa huyu Badi ambaye ameondoka nyumbani, ameondoka kwa sababu gani na kaenda wapi? Ni kitu ambacho nakifikiria kwa sababu nilichokitaka mimi mama ni kutimiza agizo ulilonipa. Nafikiri mara ya mwisho hapa tulizungumza ukanikabidhi majukumu ya kwamba nisimamie jambo la Janet na yeye Badi mpaka lifike mwisho. Lakini mke wangu nimekuwa nikimshirikisha katika hili, hataki kabisa kunielewa.
Naipenda sana ndoa yangu, nampenda sana mume wangu, lakini kwa kuhusu Badi nitakusana na mume wangu. Yaani wala siwezi kumtafuta Badi, amwacha kae huko huko. Maana yani ananikera. Sasa kuliko akija mle ndani nikosea na mume wangu niharibu ndoa yangu kwa sababu gani? Kwa sababu ya Badi. Atafute maisha yake, amwache Janet. Muda ukifika atajifungua na ataishi tu kwa amani. Ila ukitaka ndoa yangu ivurugike, simtaki Badi.
Oma wewe, kwa nini umekuwa na kiburi namna hiyo? Yaani uharibu nyumba yako kwa sababu ya ujinga wa mtu mwingine. Sitaki kusikia kama ndani hamna amani kwa sababu ya Janet wala huyo Badi. Sitaki kusikia. Na kuanzia leo urudishe amani nyumbani mwako. Sitaki kusikia kesi mimi hapa. Umekuwaje wewe mjinga wewe? Umekuwa na kiburi eh? Mbona mimi sijakulea hivyo? Mtii mumeo, hiyo ndo nguzo yako na ndo faraja yako. Achana na Janet, mwache na mambo yake aende.
Mimi naipenda sana mpenzi wako. Maanake nimeona kule wanatuchunga sana. Alafu nyumbani pale imekuwa tabu. Tukionekana. Na mpaka sasa hivi mama amenichukia sana hadi amenifukuza kwake. Dada amemwambia kila kitu mama. Na mpaka sasa hivi mama ameshajua kila kitu kuhusu mimi. Mama amenichukia sana baba. Na mama amenitenga sana. Mama kafikia stage hadi ananiambia mimi si mtoto wake tena na kunifukuza kwake. Ila mimi naona hamna tatizo kubwa. Mimi na imani ataishi na kutegemea wewe baba.
Kile ulichosema mimi kinaniuma sana. Lakini niseme kwamba vumilia. Huu muda niliobaki nao acha nipambane kwa ajili yako. Mimi nitaenjoy kama nitaona una furaha. Lakini usije ukasubutu kutoa mimba. Kwa kuwa wewe sikujua wewe mtoto ndo wa kwanza au wa mwisho kwako. Please. Naomba nivumilie. Neno langu la faraja kuambia ni kuvumilia. Sawa. Sikubahatisha kuwa na wewe tena. Na mimi napambana kwa ajili yako. Naishi kwa taabu sana sasa. Lakini na imani kuna siku itaisha. Sawa. Nakuamini, nakujali, nakupenda sana. Miongoni mwa watu ambao wanasababisha niishi kwa furaha ni wewe. Hata nikikuona. Okay? Sasa nafanya kazi za uhakika.
Nilikwambia ni akishatuma message nipo njiani, basi natakiwa ujiandae. Mimi nakuja kwa napenda kuona naona usiponiona siku moja tu basi yako haina amani.
Ah, mama huyo. Karibu sana.
Asante.
Na habari za nyumbani?
Karibu mama.
Karibu tupo mama.
Shakaribia.
Haya. Vipi?
Za kazi.
Ah,
Karibu.
Leta habari.
Usubiri tu wewe.
Naona unadeka kwa mama. Karibu sana mama.
Asante. Mama nilikwambia huyu hapa akisema anakuja, si hivi umemuona sasa hivi. Hapa analalamika kwamba umechelewa, umechelewa, yani hivyo. Nikamwambia sema nafika tu hata usijali.
Ah.
Raymond baba,
Mama.
ili swala nimelibana sana lisitoke kwenye familia. Lakini naona siku zinazidi kwenda, sina taarifa zozote. Na mpaka leo sijui una mpangilio gani au umefikia wapi, sielewi.
Mama, sio kwamba nimekaa kimya. Swala hili bado naendelea kulifuatilia kwa kina zaidi. Na kama ambavyo tuliongea mara ya mwisho, tatizo ilikuwa ni kwa Badi ambaye aliondoka nyumbani pasipokuaga.
Nimeshachoka na ngojera zenu. Kwa hili sina msalie mtume. Umenishushia heshima na bado unaendelea kunishushia heshima.
Mama, mama.
Nashukuru.
Mama, samani mama, tunaomba utusikilize.
Nilikwambia ipo siku utakuja kujuta na amani, na ndo matatizo yameanza. Na siko tayari kumuona mama yangu ananikasirikia, nashindwa kuongea naye kwa amani kwa sababu ya mdogo wako. Fanya mbinde umtafute mdogo wako arudi. Full stop.
Mke wangu, kuna haja gani ya kulaumiana? Huu ni muda wa kukaa na tutafakari jinsi gani tunaweza tukalitatua hili jambo. Sio muda tena wa kulaumiana.
Na kama ungekuwa hutaki kulaumiana mimi nisingekuwa nakwambia kitu hutaki kunisikiliza. Nimelianza mwanzo kukushauri. Unaona kama mimi nacheza tu, siongei kitu cha maana. Mama yangu kaondoka kwa yani hata hajaaga. Mbona mnanifanyia hivyo mimi?
Hebu naomba unielewe kitu kimoja ambacho nakiongea. Muda wote nimekuwa nikishughulikia kitu gani hapa? Sasa hili swala tunalimaliza vipi wakati Badi hayupo hapa ndani? Ninachokifanya ni kumtafuta Badi arudi hapa ndani ili tuweze kulimaliza hili jambo. Sasa mimi na wewe tukilaumiana kuna maana gani? Mama kaondoka katika hali ile na sisi tunabaki tunalaumiana. Au ni mimi na wewe tukae tufanye tafakari ya kulitengeneza ile ambalo lilikuwa hapa na malumbano.
Ninachosema ni kwamba namhitaji Badi humu ndani afanye kila yani kinachotakiwa humu ndani. Nimechoka.
Hebu nichukulie shati yangu niweke kazini. Mama. Hizi raha unazonionyesha hizi usije ukanizingua baadaye. Akaenda kwa tabu kweli.
Sitakuzingua na nini?
Unajua nyie tena mkawii kubadilika.
Na pia usizingue. Tusizinguane.
Mimi tena ninavyokupenda.
Mae. Kwa nilikuwa napenda mdogo wangu tumsafirishe.
Mbona tatizo la jana tulishinamaliza? Kwa nini tumsafirishe?
Nina maana kwamba unajua anavyozidi kukaa na Badi, wazidi kufanya ujinga, unajua sipendi. Kwa hiyo tumsafishe Janet aende Dar es Salaam, atakapojifungua atarudi. Si kwa niaba yake. Lakini hata kama akirudi, naomba arudi shule.
Okay. Mawazo yako mazuri. Miongoni mwa vitu ambavyo nilikuwa navifikiria ila nalifikiria sana.
Nataka asome ili apate kazi ajisaidie baadaye. Si unajua?
Wala usihofu. Binti lazima arudi shule asome na mambo yatakuwa mazuri tu.
Nafurahi kusikia hivyo.
Ngoja niwahi kazini.
Mai, umesahau kitu. Asante. Nakupenda.
Asante.
I love you. Kazi njema.
Okay, asante. Ngoja niwahi kazini. Tutaenjoy zaidi baadaye.
Bye. Shogangu kwanza hapa nina amani. Hivi ninavyokuambia mimi na mume wangu tumetoka stendi kumsafisha mdogo wangu.
Shoga yangu, mdogo wako ameondoka?
Mdogo wangu yule wa kike.
Anaumwa?
Si unajua ni mjamzito yule. Kwa mimi sitaki hata kumuona mle ndani. Kwa nimeamua asafiri aende huko. Kuhusu ujauzito na kila kitu tutajua baadaye, lakini kwanza aende. Ndio yani ninavyokuambia, yani unavyoniona hapa ndo nimetoka huko. Kwa hapa nachofanya hapa ni kutaka yule kisiki aliyoko mle ndani asiyetaka kutoka atoke. Na si mwingine ni Badi. Jana ananivuruga na nichanganya. Yeye sijui ataondoka lini.
Sawa shoga yangu, mimi yote hayo ninakubali. Lakini mume wako akija kujua kama yule pale ametoka kwa sababu yako wewe, jamii itakuchukuliaje? Leo mdogo wako ameondoka, leo huu tena aondoke. Shoga yangu, unatafuta hatari,
Hatari gani sasa naitafuta hiyo?
kwa sababu wale pale ni wanandugu.
Utapomtoa yule shemeji yako unafikiri kipi ambacho kitatokea?
Wewe naye vipi bwana? Unajua nimekuchoka. Kila nikija hapa nikikushaurisha kitu hutaki kuungana na mimi na kuniunga mkono. Wewe ni mtu gani bwana? Eh bwana, kama huwezi basi bwana, nitakuwa sikwambii mambo yangu. Kwa ndio hivyo nishaamua, baada ataondoka mle ndani.
Shoga yangu, mimi nakushauri kwa sababu nakutakia usalama kwenye ndoa yako.
Sasa mimi ndo najua bwana, unanishauri nini bwana? Unanishauri utumbo. Kwa sababu mimi na wewe tumetoka mbali rafiki yangu. Kwa nimekwambia ile jambo wewe ndio ungenishauri kwamba kuniunga mkono. Bado unawatetea. Kwani vipi? Wewe sikusomi. Eh bwana, mimi ngoja niondoke.
Shoga yangu, basi si ukae basi unywe hata juisi shoga yangu.
Sikai bwana, mimi naenda siku nyingine, siku nyingine bwana.
Hey, kwani umekasirika?
Bwana siku nyingine.
Ah, kwa heri.
Karibu sana ndugu yangu.
Asante. Mbona umebadilisha makazi tena?
Unajua bwana, sisi ambao tuko kwenye ofisi bwana, mara nyingi huwa tunakuwa tunahama hama, hatuna makazi maalum. Kwa hiyo kutokana na taratibu za kikazi imebidi nihamie hapa. Kwa hiyo sina namna, hapa ndio makazi yangu sasa. Kwa hiyo nimekuitisha hapa ili kwanza upaone ninapoishi kwa sasa.
Ah.
Kwa hiyo usihofu bwana, muda wote karibu sana, tuko hapa.
Asante sana, asante sana.
Ndio maana nimekuita pamoja na kutaka kuzungumza habari zetu za biashara na mambo mengine, lakini nataka uone nyumbani ninapokaa.
Ah, haina shida, nashukuru sana. Asante sana.
Sawa sawa. Sasa kitu ambacho kimesababisha nikuite hapa ni kuhusiana na yule mdogo wangu ambaye nilikwambia siku zile.
Ndio. Ndio. Mm.
Dogo yupo hapa, amekuja
Ah.
hizi siku mbili tuko naye, na kubwa zaidi ni kuhusiana na shughuli za utafutaji, sababu toka mzee amefariki yeye ndo alibaki anamuuguza mama kule.
Ndio, ndio. Mm.
Sasa mama naye amefariki kama unavyojua, tushamzika, amebaki kijijini, lakini mbona hakuna namna, hakuna maana yeye kuendelea kukaa kijijini.
Ndio. Ndio.
Ni bora aje hapa tukae mjini tushughulike pamoja.
Mm.
Na bila kupoteza muda nikwambie tu kitu kimoja cha msingi. Mimi ninachotaka dogo, kulingana na umaarufu wako, shughuli zako unazifanya, najua ni rahisi yeye kupata shughuli ya kufanya ambayo itakuwa ni nzuri.
Hapo. Kama na elimu nadhani haina shida, kama dokumenti zake zote zipo tunaweza kuzipata, nadhani tuweze kukutana naye na kuweza kuangalia jinsi gani ya kuweza kufanya kazi.
Na kikubwa nikwambie tu kwamba dogo ana elimu yake, ana elimu ya chuo, yuko vizuri sana na yuko tayari kufanya kazi.
Ndio, ndio. Ndio. Basi haina shida ndugu yangu.
Wewe kama utaratibu upo vizuri, ni fanya tu mipango ili aanze kufanya kazi.
Inabidi tuweze kuonana naye ili tujue atafanya kazi ipi.
Kimsingi mimi nafikiri kwa jinsi ninavyomuona mtoto wangu yule, si mtu wa kuchagua chagua sana. Si mtu wa kuchagua. Nafikiri kazi yoyote ambayo itakuwa ni bora, ambayo inafanana na kiwango cha elimu alionayo, atafanya.
Basi haina shida kabisa.
Sawa, karibu bwana.
Asante sana.
Jisikie huru bwana.
Haina shida.
Kwa chakula nilichopika leo hujakipenda. Maana umekula umebakisha.
Basi tu kidogo leo na tumbo langu liko vizuri leo, so
Wewe umenipigia simu, nataka nyama na ndizi, nimepika afu nakiacha vile kweli. Au uko ulishakula? Niweke wazi baba. Maana sasa hivi sikuelewi.
bwana, mimi ninakula kwa nani kwa sikula nyumbani kwangu bwana,
Sasa unabakishaje chakula? Umeniambia mwenyewe nipike ndizi na nyama afu jana.
na ndio chakula anachokipenda. Lakini tatizo unajua nini? Hujajua?
Sijajua.
Umeweka mlima mama.
Ah, sio kosa langu. Umeniambia una njaa, ukanipigia simu una njaa sana, kwa niweke chakula cha kutosha. Sasa mimi nakosaje?
Shida ni kwamba ni hivi. Unaniambia bwana hizo mbavu ishakuwa nene.
Tuachane navyo bwana, umeshiba kuliko. Bye.
Hiyo hicho najua kinachokuna. Tayari ushaanza kupata kama wivu tu.
Siko huko mimi. Lakini mai, na kitu kimoja kinanisumbua.
Kitu gani?
Hivi Badi ataondoka lini?
Kwa nini unaniuliza swali kama hilo? Na kwa nini Badi aondoke hapa?
Lazima Badi aondoke maana hapa si kwao.
Hebu toa miguu yako hapa. Toa miguu yako hapa. Leo anakuja ndugu yangu hapa, eti nimwambie humtaki Badi hapa ndani. Wewe mwanamke una matatizo gani wewe? Badi aende wapi?
Nisikilize. Badi alivyokuja hapa tulikubaliana mimi na wewe.
Atafanya kazi hata kwa kama anavyoendelea kukaa hapa. Ni miezi 4 sasa Badi hana anachokifanya humu ndani.
We, shika adabu yako. Narudia tena, shika adabu yako na usirudie tena kwa mara nyingine kuinua sauti yako ambapo wakati unakuwa unaongea na mimi. Wewe umenioa mimi au mimi nimekuoa wewe? Mimi ni mume wako, tafadhali sana. Na narudia kwa mara nyingine, nisije nikasikia kwa mara nyingine tena unainua sauti yako, unaongea na mimi unainua sauti.
Lakini sishangae maana alichokuja hapa kukitafuta ameamua kummimba mdogo wangu kafly ndo na wewe umefly.
Wewe.
Sasa kama ungekuwa fly usingeendelea kung'ang'ania kwamba Badi akae hapa.
Badi ni ndugu yangu wa damu, mimi siwezi kuacha ndugu yangu ataabike wakati mimi nipo hapa. Kuna mambo mawili ambayo unatakiwa kuyachagua. There is a two option here. Whether Badi abaki hapa ndani, wewe uondoke. Au muendelee kuwepo wote wawili.
Badi ameshanikera, yaani sitaki hata kumuona Badi. Ili mimi tuelewane lazima Badi atatoka humu ndani nishakwambia. Kwa chakula nilichopika leo hujakipenda. Maana umekula umebakisha.
Basi tu kidogo leo na tumbo langu liko vizuri leo so.
Wewe umenipigia simu, nataka nyama na ndizi, nimepika afu nakiacha vile kweli. Au uko ulishakula? Niweke wazi baba. Maana sasa hivi sikuelewi.
Bwana, mimi naenda kula kwa nani kwa kula nyumbani kwangu bwana.
Sasa unabakishaje chakula? Umeniambia mwenyewe nipike ndizi na nyama afu jana.
Na ndio chakula anachokipenda. Lakini tatizo unajua nini? Hujajua?
Sijajua.
Umeweka mlima mama.
Ah, sio kosa langu.
Umeniambia una njaa, ukanipigia simu una njaa sana, kwa niweke chakula cha kutosha. Sasa mimi nakosaje?
Shida ni kwamba ni hivi. Uniambia bwana hizi mbavu ishakuwa nene.
Tuachane navyo bwana, umeshiba kuliko. Bye.
Hiyo hicho najua kinachokuja. Tayari ushaanza kupata kama wivu tu.
Siko huko mimi. Lakini Mai, na kitu kimoja kinanisumbua.
Kitu gani?
Hivi Badi ataondoka lini?
Kwa nini unaniuliza swali kama hilo? Na kwa nini Badi aondoke hapa?
Lazima Badi aondoke maana hapa si kwao.
Hebu toa miguu yako hapa. Toa miguu yako hapa. Leo anakuja ndugu yangu hapa, eti nimwambie humtaki Badi hapa ndani. Wewe mwanamke una matatizo gani wewe? Badi aende wapi?
Nisikilize. Badi alivyokuja hapa tulikubaliana mimi na wewe. Atafanya kazi hata kwa kama anavyoendelea kukaa hapa. Ni miezi 4 sasa Badi hana anachokifanya humu ndani.
We, shika adabu yako. Narudia tena, shika adabu yako na usirudie tena kwa mara nyingine kuinua sauti yako ambapo wakati unakuwa unaongea na mimi. Wewe umenioa mimi au mimi nimekuoa wewe? Mimi ni mume wako, tafadhali sana. Na narudia kwa mara nyingine, nisije nikasikia kwa mara nyingine tena unainua sauti yako, unaongea na mimi unainua sauti.
Lakini sishangae maana alichokuja hapa kukitafuta ameamua kumimba mdogo wangu kafly ndio na wewe umefly.
Wewe.
Sasa kama ungekuwa fly usingeendelea kung'ang'ania kwamba Badi akae hapa.
Badi ni ndugu yangu wa damu, mimi siwezi kuacha ndugu yangu ataabike wakati mimi nipo hapa. Kuna mambo mawili ambayo unatakiwa kuyachagua. There is a two option here. Whether Badi abaki hapa ndani, wewe uondoke. Au muendelee kuwepo wote wawili.
Badi ameshanikera, yaani sitaki hata kumuona Badi. Ili mimi tuelewane lazima Badi atatoka humu ndani nishakwambia.
Wewe unajidanganya. Badi hawezi kutoka humu ndani kama ambavyo unafikiria.
Karibu. Karibu.
Habari zako.
Nzuri. Karibu.
Asante sana.
Za huko.
Sawa. Vipi hapo?
Hamjambo. Karibu mgeni.
Ah, salama.
Asante sana. Vipi shemeji?
Safi za siku.
Nzuri kabisa.
Uko poa?
Nipo poa kabisa.
Allah.
Asante.
Jisikie uko nyumbani.
Haina shida.
Nani Badi yuko wapi?
Ametoka.
Sasa anaondoka wakati anajua tuna appointment hapa na nimekuja na mgeni kwa ajili yake.
Hilo sio swali langu. Nimeshakwambia Badi ametoka.
Amekwambia amekwenda wapi? Amekuaga?
Jamani, ametoka. Mbona unauliza maswali jamani? Kwani hujanielewa? Badi ametoka.
Okay bwana, haina shida, haina shida.
Sawa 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 sawa.
Je, karibu.
Asante sana.
Jisikie upo nyumbani.
Haina shida kabisa.
Mimi nipo jikoni.
Haya, asante sana. Sasa.
Karibu sana mzee. Haya mambo mengine tunajua jinsi ya kufanya bwana.
Haina shida. Itabidi umwambie sasa bibi aweze kunifuata ofisini, uweze kuja naye, kwa sababu kama nimepoteza muda sasa hizo ofisini kuja ili niweze kumkuta kusudi tungeweza kwenda naye na kuweza kuonyeshana mawili matatu kama anaweza, lakini naona mpaka sasa hayupo.
Mimi nafikiri ni vizuri, hamna tatizo. Mimi nitafanya mawasiliano naye alafu tujue yuko wapi. Alafu mimi nitakuja naye usiku. Au mahala popote ambapo wewe utakuwa upo utaniambia, mimi nitakuja.
Basi sawa, kwa hilo naona hamna shida ndugu yangu bwana.
Suma kanikamata.
Suma, bado uko naye mpaka leo?
Yaani nampenda mpaka naumwa. Kwa sababu vitu anavyonipa ni adimu. Suma ananipa mahaba. Sijaiona shoga.
Shoga yangu, unatakiwa kwanza ujistiri, maana mimi yani haya mambo haya kwa majirani kote kunasikia. Shoga yako anatembea na Suma, shoga yako anatembea na Suma. Shoga yangu, muda mwingine unatakiwa kwanza ufiche, ufanye asiri shoga yangu.
Sasa kwani majirani akijua ananihusu nini?
Wana maisha yao na maisha yangu. Mume wangu ni mume wangu, akirudi atabakia kwa mume wangu. Na kwa mume wangu akisema kwamba sijui amwambie, sijui nini ile, sijui nini na Suma, hawezi kuniacha never. Mimi ndo najua nimempa nini, mimi ndo najua nimemshika kivipi. Kwa Suma tabakia kuwa pale pale na mimi, na mume wangu atabakia kuwa yeye na mimi. Na wala hawezi, yani siwezi kuachika kwa sababu ya Suma, ila mimi najua nakulaje na Suma. Ila kwa Suma ninavyompenda, sijui kama nitamwacha shoga, yani sijiwezi. Yani sijitambui kwa Suma.
Shoga yangu, utamjutia huyo mwanaume huyo. Suma anakudanganya Suma. Suma anakudanganya. Mume wako anakupa kile unachokitaka lakini hutosheki. Shoga yangu mimi sikushauri, kana mume wako. Maana ukiambiwa hausikii wala huoni, ukishapenda huyo Suma mama. Haya, kwa sababu ni maamuzi yako.
Nampenda.
Shoga yangu hapa ndo nyumbani kwangu, karibu sana. Basi unanipigia hata simu shoga yangu.
Hata usijali nitakupigia simu, tu mambo yaliingiliana hivi katikati kwa nikaa busy kidogo, usijali.
Upendo udumu jamani. Unajua mambo bwana, sio mambo ya mchezo.
Mimi nafurahi sana jamani, shemeji zangu na hapa. Jinsi mpo.
Naona kama mmekuja na wasiwasi kidogo. Lakini watoe wasiwasi bwana, watoe shaka kwa sababu pamoja wito wangu ulikuwa wa ghafla. Hakuna jambo lolote ambalo ni baya ambalo limetokea au hakuna dharura yoyote ambayo ni ya kusikitisha au kutisha. Kikubwa ni kwamba nimewaiteni ndugu zangu, mimi nitakuwa na safari baada ya siku mbili. Nitakuwa na safari. Kwa hiyo nikaona si vema niondoke pasipo kuwaambieni ndugu zangu, kwa sababu huenda kukatokea tatizo lolote hapa nyumbani ikashindikana ni jinsi gani ambapo ninaweza likasaidiwa. Lakini kwa kuwa nyie mtakuwa mnajua, ni kiasi cha kupata taarifa na mkaja kulishughulikia.
Kweli kabisa.
Nitakuwa nje ya nchi hii kwa muda wa wiki mbili, na baada ya hapo nitarejea nyumbani Tanzania kwa ajili ya kuendelea na shughuli zangu za kawaida. Kwa hivyo nikaona siwezi kumwacha huyu bibie akiwa peke yake hapa nyumbani, ni bora niwape taarifa ndugu zangu ili muweze kuwa mnanisaidia hapa nyumbani. Kwa hivyo nitamwacha mke wangu nyumbani, lakini nitamwacha mdogo wangu Bwana Badi hapa nyumbani. Wote ni watu ambao wanahitaji msaada kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu, msisite kuja kufanya usaidizi katika nyumba yangu pale tu mtakapohitajika kufika hapa.
Hakuna tatizo, wewe usijali.
Kwa hivyo
Familia tutailinda kama kawaida.
sawa sawa.
Utaikuta usalama kabisa. So unajua bwana, unanifahamu vizuri kabisa.
Mzee wa Malawi.
Wala usijali. Familia utaikuta salama. Na shemeji utamkuta salama. Wala usihofu.
Sawa, nashukuru sana. Nashukuru sana mzee wa Malawi. Hamna shida bwana.
Basi mimi nasema ndugu yangu, nakutakia safari njema huko uendapo.
Asante sana.
Nadhani familia tutaiangalia vizuri kwa mapana, tutaongea na mdogo wako vizuri. Nadhani ukirudi utamkuta ameshaanza na kazi, kwa sababu nitakuja kukuonyesha ofisini kwake atapoanza na kila kitu, mambo yote nitaacha nimemaliza kwa hiki kipindi.
Nashukuru sana.
Mambo.
Fresh vipi?
Na unacheza chezea simu.
Ya, vipi?
Fresh.
Chakula tayari?
Hivi bado unajua huwa nakubembeleza sana na kupetipeti na kuhendo, ila mbona sio mwelewa? Hunisikilizi, hunielewi. Wewe ni mtu wa aina gani? Mimi nataka utoke kwangu. Unajua unanibana, nashindwa kurelax na mume wangu, kuenjoy na kufanya mambo yangu kwa uhuru. Alafu unajua ushakuwa mkubwa eti. Kwa natakiwa utoke. Tuache na maisha yetu. Tafuta maisha yako.
Rema, unakosea. Unakosea sana, sana tena sana.
Hebu tusiishi kwa majungu. Tusiishi kwa ukorofi. Mimi kuwepo hapa sio kwamba napenda, hata mimi kuna kitu nakisubiria. Wakati mwingine najiuliza maswali mengi sana, kwa nini niko hapa? Lakini jibu ni moja tu, hapa ni kwetu kwa ndugu yangu. Hapa niko kwa shemeji yangu.
Ndio unajidanganya.
Kwa nini?
Unajua ulichokifanya. Hivi hicho kitu ambacho unasubiria ni muda gani ambacho yaani umekaa umesubiria humu ndani na subira subira, maana sijakiona. Mimi nasikia kwamba itakuwa vizuri ukienda kusubiria huko na kwenda.
Kuna wakati mtu akija mbele yako, Mungu anamleta mtu kama somo.
Koma we. Mungu akulete wewe.
Ujifunze. Okay, basi niseme tu kwamba nasubiria mpaka hiyo kazi itapopatikana. Nitaendelea kuwepo hapa.
Hilo muongea wewe.
Yeah.
Sasa mimi naongea hivi. Fanya ujuavyo hizi siku mbili sikuone humu ndani.
Jifunze kitu, mimi ni shemeji yako. Nayo haki ya kukusaidia maana yote ukianguka.
Na kama ungejua mimi ni shemeji yako, usingefanya uchafu na upuzi uliofanya kwa Janet. Ina maana kwamba hauna maana kwangu wala chochote wala upendo na mimi.
Mimi nafikiri kwamba kosa langu lisio sababu ya kuwa kunaniadhibu kila saa, bali ungekuwa ni mtu wa kunifundisha.
Sikutaki kwangu, hiyo sio point ya msingi. Hivyo. Bye. Asante. Nimefurahi.
Basi usijali.
Hivyo umenipa nini tu?
Ah, si unajua tena bwana. Takupa zaidi hapa.
Jamani.
Also siwezi kukuumiza baby.
Please, naomba usinitese, usiniumize. I love you so much.
Yes. Usijali. Siku nyingine lakini nawahi muda kidogo.
Inajua na wewe ofisini. Kwa inabidi wewe kwenda.
Nawahi. Hakuna matatizo.
Ila ingekuwa sio hivyo natamani hata usiende.
Usijali.
Haya.
Haya.
Muuliza kama
Kutoka ndani.
hawezi kumjua na wala haitakiwi.
Rema, sikiza nikwambie, hichi chumba hichi ni chumba cha brother wangu ambaye ni mume wako wewe. Kinahitaji heshima sana. Kwani hujiheshimu?
Sasa nikuulize swali. Kwani nimekuwa na mpenzi wangu na mpenda mwanani na kuumani nini?
Huyu si rafiki wa mume wako?
Kwani kazi yako nini hapa? Mbona kuna lopoko na
Shut up! Wewe. Mimi nitakupiga ngumi za kila rangi wewe. Sishindi kufanya chochote wewe. Nitakupiga ngumi za kila rangi. Tafadhali kuwa na heshima. Raymond ni kaka yangu mimi. Unapofanya jambo lolote linalomhusu wewe, mimi naumia.
humu ndani ni kwangu, kila kitu kinachofanyika humu ndani mimi ndo mmiliki. Yaani kuingia na wewe mwanaume wale sikuume sana kwa sababu ni mpenzi wangu, na kwa taarifa yako siwezi kumwacha leo mpaka kesho. Kwa sababu najua anachonipa. Na afu mambo mengine ya kuhusu. Mbona unanifuatilia? Unanifuatilia kwa nini? Kazi yako humu ndani huijui, ni kula tu baba. Uniache na maisha yangu.
Hichi kitu nisikione tena kwenye macho yangu.
Unajidanganya. Utakiona leo mpaka kesho na kesho kutwa. Kwenda zako huko. Sio unamjua? Siwezi kumwacha haba ndani hasira na naonipa huyu ajui. Unajua nilikuwa sijui kama nitaweza nikapata mpenzi kama wewe na ukawa hivyo. Maana mapenzi unaonipa sikukufikiria kama unaweza ukawa hivyo. Kumbe baba hata una uoga.
Wala usina hofu. Na mimi nakupenda sana baby. Ila hofu ni mume wako. Sijui unasemaje.
Kuhusu mume wangu ondoa hofu juu ya hilo. Mimi ndo najua nitafanya nini. Alafu nahisi kwamba yani ninavyohisi mimi Na ndoto hata za kumwacha. Ili wewe baadaye uwe mume wangu.
Usijali. Basi mimi nipo tayari kukuchukua, wala usijali. Wewe vuruga tu.
Haina shida.
Ila yule shemeji yako yule anazingua zingua sana.
Hana cha kufanya, yani hawezi chochote kile hawezi kufanya kwangu mimi.
Kweli.
Yeye ni kupita tu maana humu ndani si kwake. Kwa hiyo niangalia mimi.
Basi usijali.
Alafu mai, tuliongea mimi tunaenda bichi.
Yes, tuliongea.
Kwa Sami hapa nishajiandaa niko tayari.
Uko tayari?
Kwa hapa kichobakia ni kufunga tu milango tuondoke.
Basi usijali, kafunga mlango tukale bata. Usijali.
Bwana.
Okay bye.
Brother,
Shwari shwari.
karibu.
Asante.
Unaona huko mzee?
Nipo. Msemaji.
Shwari. Sasa nikwambie brother, usione kwamba siwezi kufanya kitu chochote au kumpigia Raymond simu, hapana. Ila kuna kitu leo nataka nikufundishe ili uelewe kwamba unachofanya sio kizuri. Kile ambacho unaweza kukifanya ukahisi kwamba ukifanyia utaumia, basi usimfanyie mwenzio. Nakumbuka kipindi Raymond anaondoka hapa, mke wake aliniambia kwa kina kwamba nyie mliachiwa familia muitazame, panapotokea tatizo basi muisaidie, na huo ndio urafiki na ndio upendo mzuri. Lakini leo umekuwa unaangalia vizuri sana mpaka mke wake anatembea naye sasa hivi. Kweli wewe ni mwangalizi mzuri. Brother, huwezi kusikia ladha ya shubiri kama hujainywa. Huwezi. Na hii leo nakufundisha kwamba amini, hicho unachofanya watu wengi wanakiona. Huenda ikawa sio mimi nikasema, kila akasema mtu mwingine. Utaumia brother. Acha hicho unachofanya kabisa. Ila sawa. Kuna mtu anakupa jeuri.
Tuondoke baby, muda ndo. Achane bwana huyo. Achana naye huyo bwana, tushamzoea.
Amina.
Be.
Nakujua vizuri sana. Na haya anayosema nafikiri unayajua.
Yapi tena?
Nitakayosema nafikiri utayazingatia kwa sababu Rema ni rafiki yako kipenzi.
Ndio.
Na mimi nimeona sina budi nje nikuambie wewe kwa sababu wewe ndio kila kitu kwake. Vitu amfanya rafiki yako mimi sipendezwi navyo kabisa mle ndani. Suma unamjua?
Sima nimeonaga mara moja ndio.
Rema?
Shoga yangu.
Sawa. Unajua kwa nini ni kipofu? Alafu namuongoza kipofu mwenzio.
Namuongoza nini?
Na mimi mengi yanayoendelea utakuwa unayajua. Kwa rafiki ni salamu tosha kabisa ya ukaribu katika maisha tunayoishi. Kwa kuwa adui wa kwanza ni rafiki, wa pili ndugu. Sasa naamini kwa marafiki walioshibana hawawezi kukosa kupeana taarifa ya msiba, ya sherehe, na yote ile. Kuna jambo limenileta kwako leo, naomba tusaidiane.
Jambo gani tena?
Rafiki yako anatembea na Suma.
Hapana. Haiwezekani. Rema hawezi kufanya hivyo. Rema na Suma si mtu na shemeji yake. Kwa hiyo Rema hawezi kufanya kitu kama hicho.
Sio nimekwambia pia, wewe ni kipofu, huwezi kumuongoza kipofu mwenzio. Ngoja nikupe hadithi ndogo. Kipindi nafika kwenye nyumba ile, nilipokelewa kama masikini wa kutupa au mfanyakazi wa ndani. Lakini leo nikwambie, mimi ni damu moja na Raymond. Raymond ni kaka yangu mimi. I'm sorry, kuna simu. Damu ya Raymond na mimi ni damu moja. Anapofanyiwa kosa Raymond, nakuwa nimeguswa mimi. Nikifanya mimi, kafanya yeye. Jamii itachukua hivyo. Leo nakwambia ukweli, rafiki yako anatembea na Suma.
Matendo unayofanya mbele yangu siyapendi. Sio kwamba siwezi kufanya uamuzi wowote, naweza, lakini naanza kwako wewe. Mapenzi ni mfano wa jua. Jua tena lina mwangaza mwanana kabisa. Asubuhi watu wanalifurahia sana kwa kuwa lina vitamini tena vyenye afya. Inapofika mchana mapenzi huwa yanakuwa mabaya kwa kuwa jua linakuwa kali. Faraja ya mapenzi Amina huwa narudi jioni, kwa kuwa jioni atakufanana na asubuhi. Nitakufundisha kitu leo, na hata ukiingia kwenye ndoa, walovumilia mchana ndio huwa wanakula matunda ya kweli, kwa kuwa mchana ni kipindi kigumu sana chenye jua kali. Tafadhali mwambie rafiki yako akae mbali kabisa na Suma. Huenda nisimwambie mimi kaka yangu, akamwambia msamaria mwingine tu mwema. Na nimekuja kuambia kwa sababu nimeumia, na wewe utaonekana ni mbaya Amina, kwa kuwa yote tunayosema unayajua. Kwa hiyo
Unajua nini? Unajua kuna kitu kinaniudhisha sana.
Kitu gani hicho baby?
Mungu anakaribia kurudi.
Ha! Kweli?
Yeah.
Lini?
Ndani ya wiki moja atakuwa shafika. Unaonaje tutafute hotel?
Usijali, nitatafuta hoteli baby.
Tafuta basi bwana, tu relax na mambo yetu. Ila zawadi yangu naitaka. Uniambia ukitoka tu Dubai utanipa zawadi yangu.
Usijali, nitakupa.
Utanipia hotel.
Ndio.
Nakupenda.
Haya basi, asante pia na mimi pia.
Nafurahi.
Okay.
yes, Janet.
Halo?
Mambo.
Halo?
Vipi?
Safi za huko.
Fresh, niambie.
Freshi kwa
Fresh, unaendeleaje huko?
salama.
Si unajua tunapo nimepiga simu kwa siri siri, sitaki watu wajue kama tunazungumza, si unajua?
Eh?
Sitaki watu wajue kama mimi naye tunazungumza. Hebu naomba ujichunge sana huko.
Hamna, hajui mtu yoyote, mwenyewe pia sitaki hivyo. Unajua sitaki aendelee maneno yao.
Mama vipi? Mama hakupigii simu wala dada yako hawakusumbui?
Hamna, wanisumbui, ila kwa sasa hivi niko vizuri.
Unaendelea vizuri eh?
Ndio.
Mimi hapa naendelea kupata mateso tu kila siku yani.
Eh?
Naendelea kupata mateso na dada yako hapa kila siku ni vita hapa.
Da, pole sana, ila natamani kama ukipata muda nawe pia uondoke.
Ah, nitakufuata, wewe ni muhimu sana nikufuate kwa sababu unajua nakupenda.
Haya, sawa, nashukuru, na mimi nataka unipate.
Sasa hivi mtoto anaendeleaje lakini tumboni? Eti
Eh?
mtoto tumboni anaendeleaje?
Nani?
Tumboni mtoto anaendeleaje?
Tumboni mtoto anaendelea vizuri tu.
Basi sawa, nitakucheki tena mida. Sawa eh? Mimi nipo nyumbani hapa tu, bado sijapatiwa hiyo kazi yenyewe. Basi nipo tu hapo. So manyanyaso mengi sana. Da. Mpaka nachoka rafiki yangu.
Basi sawa, pole lakini ila na imani Mungu atakujalia utapata tu penzi yangu.
Nashukuru sana.
Haya.
Ah, poa poa.
Haya, poa, kwa heri. Ila mtoto wako pia akusalimia.
Ah, usijali na mimi nampenda pia. Mwah.
Haya.
Haya baby. Rema. Humu ndani tumebaki mimi na wewe tu. Nafikiri mume wako alipoondoka alikuachia madaraka makubwa sana. Sana. Kwa kujua kwamba ana haki ya kukuachia kabisa, ana haki ya kukuachia madaraka haya. Kwa kuwa wewe ndio mke wake. Na mimi nibaki kama mwanaume hapa. Kazi yangu kubwa ni pale panapotokea tatizo nikusaidie. Sasa kwani unafanya vitu vya namna hii? Hivi yule Suma unajua kabisa kama ni rafiki kabisa wa mume wako? Alafu wewe tunafanya kwa kunionyesha mimi. Mimi niko moi. Mimi sina uchungu na mapenzi yako kama alivyokuwa nayo Raymond.
Kwa hiyo unazunguka sana point ndio hiyo.
Yaani unavyoongea bila aibu.
Utafikiri kweli kabisa kwamba hilo somo alilofanya halina maana. Maskini wewe.
Ngoja nikuelekeze kitu. Mambo yangu acha kama jinsi yalivyo. Na kuhusu mimi kuwa na Suma haikuhusu wewe. Wewe unaumia nini? Yaani kinachokuma labda mimi kuwa na Suma ni kitu gani? Alafu mimi ni mtu mzima bwana. Nafanya vitu navitambua. Kaka yako atabakia kwa kaka yako, Suma atabakia kwa Suma. Na naomba usinifuatilie. Kwani wewe vipi wewe? Unakuwa unanifuatilia huko humu ndani? Yesu umekuwa kama ndio baba mwenye nyumba, si ndio?
Sikia nikwambie kitu kimoja. Mume wako anapotafuta pesa kwa jasho ni kwa ajili yako. Mlipokutana mpaka mkaanza kuhangaika mkapata mali hizi ni kwa upendo mlokuwa nao, mshikamano wenye nguvu sana. Kipindi hicho Suma alikuwa anakuona tu, hakukusumbua. Sasa umepata, Mwenyezi Mungu amewajalia mzae watoto waje kukaa katika mali nzuri. Eti na sasa unachukua tena rafiki wa nani wa mume wako ndo anakuwa mpenzi wako, eti kunikomoa mimi kwa sababu nilifanya kosa. Lakini mimi nakuangalia kwa jicho kubwa sana. Jicho gani? Wewe ni mke wa kaka yangu mimi. Sio mtu baki kwamba amepita tu njia basi tunaweza, hapana. Wewe ni mtu wa ndani kabisa.
Badi, tafadhali. Usinifuatilie. Hata kama ningekuwa ni mtu wa nani wa nje haihusiani. Nimeshakuwa na Suma. Kwa sio unachokiongea cha maana kwangu.
Hivi mwisho kumwambia mume wako kwamba una mwanaume mwingine?
Sasa nimwambie liweje? Au itamsaidia nini?
Mimi napiga simu tuone atakukubalia.
No, no, no.
No, no, please niache. Nataka kuonyesha kitu kwamba tuone kwamba kama wewe unaweza kukubali Raymond au na mwanamke mwingine tena anemjua kama vile rafiki yako Amina.
Badi please. Badi please nakuomba. Naomba usinipigie simu.
Kwa nini simpigie? Kwa nini?
Nakuelewa unachokiongea. Ni kweli ninakosea, lakini usimpigie sana, nampigie liweje sasa?
Nataka uniahidi. Mimi kutembea na Janet ni kwa ajili yako wewe sasa. Leo nikwambie. Kama unasema nimemharibia maisha Janet, ni kwa ajili yako wewe. Tuheshimiane. Sitaki kumuona tena Suma. Nasikia uchungu sana, yule kaka yangu mimi. Kitanda chake, shuka yake, wewe unalala mwanaume mwingine kweli? Alafu unanionyesha mimi kwamba mimi nitaumia. Mimi siumii sana. Ili kukuonyesha kama hili nina hasira nalo, napiga simu kwa Raymond, nimwambie uchafu wote unaofanya humu ndani kwamba manyanyaso nifanye mimi manyanyaso, lakini sio hayo unaofanya. Jinga gani utakufanya?
Badi please, nimeshakuelewa. Nimeshakuelewa.
Nisimuone Suma hapa leo.
Haitojirudia. Ushauri wako pia ni mzuri.
Sijipendekezi kwako mimi. Wala sitaki kujipendekeza hata kidogo, kwa sababu unayo mengi ambayo unanifanyia. Lakini kwa hili sitolifumbia macho. Nikimuona siku nyingine Suma tu hapo, nitapiga simu Raymond aje hapa. Na la sivyo nitachukua video zenu zote.
Badi nimeshakuelewa.
Nakwambia hivi. Nisimuone hapa, nisimuone hapa. Shenzi nini wewe? Unataka kututisha sisi bwana wewe.
Humu ndani Suma atakuja leo mpaka kesho. Kwani asije? Mimi najua na mimi pale ni Suma. Nampigia, nimpigie, huna ujanja kumpigia. Kwani wewe ndio mwenye nyumba humu ndani? Pita mlango kwazi.
Asante.
Oh, Shem.
Naam.
Karibu.
Asante, habari za siku?
Jamani, karibu sana. Za siku.
Asante, asante. Nzuri kabisa.
Leo tena nakuona.
Ae.
Karibu sana Shem.
Asante sana.
Za nyumbani.
Nyumbani nzuri, sijui hapa maendeleo ya nyumbani hapa yanakoje?
Kwa kweli hapa tu jambo, tunamshukuru Mungu, tunakaa vizuri. Nimefurahi kuja tena leo wewe.
Asante sana. Ndani ya hizi siku mbili mambo ya harakati na nini hizi, hii wiki nilikuwa niko busy sana. Kwa hiyo nikaona bora nije kusudi kumsaidia ndugu yangu, aliniambia kuhusiana na swala la ndugu yake Badi. Kwa hiyo nilikuwa nimekuja kumchukua.
Badi. Lakini Shem, unajua naona sana una harakati sana za kumsaidia Badi.
Ndio. Inabidi nimpeleke ofisini kwangu pale ili aweze kufanya ile kazi. Ili niweze kumsaidia na yeye mdogo wake ili aweze kupata nafasi nzuri ili ajitoe kimaisha.
Ni vizuri, lakini naona kama vile utaharibikiwa.
Badi hana elimu yoyote. Badi hajasoma. Badi ni mtu wa shamba. Unajua kuna vitu atakuharibia ofisini. Alafu mbona kama unaumiza kichwa unahangaika kwa sababu ya Badi? Achana naye bwana, fanya mambo mengine. Mimi sioni jali cha kumsaidia Badi kikubwa. Achana naye bwana.
Ya, karibu sana.
Asante.
Mheshimiwa.
Asante sana.
Mambo yanasemaje?
Salama.
Karibu sana.
Asante sana.
Sasa. Hivyo.
Iko ndani chef.
Haya. Karibu sana.
Asante.
Tumevuja maongezi eh?
Hamna, tulikuwa tunaongea tu kidogo, ndio nimeingia mida mida, si muda mrefu.
Sawa sawa, karibu sana.
Asante sana.
Mimi nafikiri bila kukosea utakuwa bwana Wanda.
Ndio mimi bwana Wanda.
Naam, brother amewahi kuniambia habari zako hapo awali kwa swala langu lile, akasema kwamba kuna mtu atakusaidia.
Ndio. Ndio.
Ya, karibu sana.
Nadhani nimeshakuja zaidi ya mara tatu au leo ndo nimeweza kukupata. Naonesha unatoka toka sana na saizi ningekukosa. Ndio umeingia sasa.
Ni kweli, kwa nimetoka kidogo. So unajua kukaa nyumbani sana mtu unachoka nini. Kwa hiyo nilikuwa nimetoka kidogo.
Nadhani nimekuja hapa na nimekuona. Kwa hiyo inabidi kesho uweze kujiandaa na taarifa zako zote uje ofisini ili kusudi uweze kuanza kazi. Brother akitoka tukienda kumpokea nimwambie bwana ndugu yako tayari yuko ofisini tayari.
Nitashukuru sana kaka. Nitashukuru sana.
Hamna shida kabisa.
Nice.
Haina shida kabisa.
Nice, nashukuru sana bro.
Sawa sawa sawa.
Kesho ni saa ngapi?
Yaani asubuhi ndani saa 2 uwepo umeshafika pale ofisini.
Bila kuchelewa nitakuwa nimefika. Bila kuchelewa nitakuja brother, nashukuru sana sasa.
Ndio. Nataka brother akikukuta kukute huko ofisini umetoka ataona raha sana.
Yes, yeah.
Ataona raha sana.
Kweli kweli, nashukuru sana.
Naona faction hapa nyumbani sio nzuri toka nilipokuja kuhusiana shemeji na jamaa yangu. Hivi hebu naomba uniambie kuna matatizo gani hapa?
Hamna. Unajua wanawake ndivyo walivyo. Kuna siku mtu anaamka vibaya basi anakuwa hivyo. Ila kwa sasa tumemzoea, tunaona ni kawaida. Shemeji yangu ndivyo alivyo huwa. Anakuwa na hasira hasira sana. Brother.
Vipi?
Safi heri.
Habari zako?
Safi.
Mbato nani mzee, tunakimbiana.
Hamna, nilikuwa nimetoka kidogo.
Vipi?
Fresh.
Mambo yanakwenda?
Kwenda.
Nipe ripoti.
Fresh kabisa. Vipi, mbona umeshapendeza nataka kuchomoka?
Nataka kutoka kidogo. Nataka kwenda kuonana na manager pale NNMC kidogo.
Okay. Nataka niulizie tu vipi kuhusu kazi? Upande wangu sasa.
Kazi. Swala la kazi nafikiri tulikuwa tumeshaliongea kutoka awali. Na wakati naondoka tuliongea nikamwacha Mheshimiwa Anda atakuja kukuona. Hakufika.
Ya, ni kweli alikuja na tulizungumza hapa, ila ameni promise kwamba kesho yake nichukue vitu vyangu niende. Nimeenda nimekaa sana pale. Nikabidi niulize, kuuliza wakasema kapata dharura amesafiri kikazi.
Okay.
Sasa mpaka sasa hivi sioni hatima yoyote, nakaa tu ndani brother. Siku zinazidi kwenda.
Okay. Nafikiri swala hebu niachie. Siku ya leo nilifanyia uchunguzi. Kwa sababu Wanda wakati naondoka nilimwambia kwamba bwana, naomba fuatilia swala la bwana mdogo kuhusiana na swala la kazi, hakikishe mambo yake yanakwenda vizuri. Kwa hivyo nilitegemea nikirudi nitakuta tayari umeshakuwa katika mazingira mazuri ya kufanya kazi.
Sawa. Sawa.
Kuna tatizo lingine au kuna habari yoyote?
Kuna jambo tena nataka tuzungumze kabla hujatoka.
Ndio.
Hivi vipi mke wako hujakaa naye ukazungumza naye chochote labda toka umerudi, hajakwambia habari zozote labda?
Shemeji yako hatujazungumza kwa sababu nimefika sijawa na wasaa mzuri wa kukaa chini. Tumezungumza tu kwa kawaida, habari tu chache za mazingira ya nyumbani yalivyo na kawaida, lakini hatujaingia ndipo kuongelea labda kuna tatizo lolote anieleze au vipi. Hakuna.
Samahani brother.
Ila samahani, tatizo gani?
Nafikiri mke wako wewe unamjua vizuri sana kuliko mtu yoyote.
Yeah, of course.
Kwa muda mfupi ambao nimebaki naye hapa, nimesoma vitu vingi sana. Unajua brother, mimi ninapoona tatizo hasa linapokuwa lipo upande wako napata shida sana, kwa sababu wewe ndio kakaangu wa pekee.
Ndio.
Na isitoshe napoona mtu yeyote yule ambaye anaweza kuleta masiara katika maisha yako, mimi nakuwa simpendi. Mke wako mimi simpendi. Nakuthibitishia hilo leo kwamba mke wako simpendi hata kidogo. Kwa mimi nachoomba tu, hebu nifanye utaratibu mimi hapa nitoke. Simtaki mke wako na siwezi kukaa naye.
Hivi umeanza lini dharau ya namna hiyo ya kupita kiasi? Ni maneno gani ambayo unaniambia mimi? Yaani hizi siku zako chache za kukaa hapa mjini tayari umeshakuwa ni mtu ambaye unabadilika kiasi hicho. Unaacha tabia yako ya asili, unaiga mambo ya mjini mjini ambayo hayatakuwa na msaada na wewe hata kidogo. Maneno gani ambayo unaongea? Unaanza kunichokonoa, unanichokonoa. Eh? Bado.
Brother. Hivi brother, kwa nini nimuone mtu anakusukuma kwenye shimo nimwangalie, nisimchukie mtu huyo? Mimi nafikiri kwamba jambo la msingi ungeniuliza kwanza, tatizo ni nini? Sio unaweza kunifokea, mimi sio mtu wa kufokewa tena sasa hivi.
Shika adabu yako. Wewe ni kuzungumza maneno kama ambayo unazungumza. Tena unaingia kwa mke wangu mimi, mke wangu mimi. Unasema kwamba humpendi. Tatizo ni nini mpaka mke wangu humpendi?
Mimi siwezi kuambia kwa sababu tayari ushaanza kufoka. Nitakwambia nini tena? Ungeanza kwa kuniuliza tatizo ni nini?
Unajua sijategemea. Sikutegemea kama wewe unaweza ukaongea maneno ambayo unayaongea. Umefanya makosa mangapi ndani ya nyumba hii? Umekosea mangapi nakwambia? Nimetatua kesi zako ngapi? Lakini mbona mke wangu hajasema chochote? Leo hii wewe unataka kuchukua fursa ya kutugombanisha mimi na mke wangu? Badi unanigusa. Badi unanishika ndani ya moyo wangu. Unataka kunikorofisha. Tafadhali sana Badi. Sitaki nifikie hatua ya kufanya kitu ambacho sidhamirii kukifanya kwako. Badi. Badi. Mke wangu,
Abe,
kabla hatujalala kuna jambo fulani ambalo ningependa tuongee.
kitu gani hicho?
Kuna kitu kinanisumbua sana kichwani mwangu. Sasa sijapata ufumbuzi wake. Ni wiki sasa sijapata haki yangu ya ndoa. Na sijajua ni kwa nini.
Hujajua kwa nini?
Ndio, sijui kwa nini, ndio maana nimeuliza.
Sababu kubwa ni Badi. Kwa kama ataendelea kuwepo, sidhani kama utapata haki yako.
Hivi kwa fikra zako unafikiria kwamba Badi anaweza akaondoka hapa ndani?
What?
Unafikiria kwamba Badi anaweza akaondoka hapa ndani?
Kwa unamaanisha kwamba Badi hawezi kutoka huko?
Yes, of course. Badi hawezi kuondoka hapa ndani. Kwa sababu Badi ni mdogo wangu na hawezi kupata tabu wakati
Hawezi kutoka kabisa.
Badi hawezi kutoka.
Shughuli zangu.
Tatizo gani?
Hujui?
Sio unanikataza nisichukue maji.
Hujui? Utaondoka lini humu ndani?
Wewe matatizo gani wewe?
Sikutaki tu humu ndani. Kwani una faida gani humu ndani? Nimekuchoka, niambie lini utakapotoka humu ndani ili mimi nikae kwa amani na furaha. Maana kila siku kama ni barabara tu. Utaondoka lini humu ndani bwana? Nishakuchoka mimi bwana.
Ili uchafu wako na Suma endelee kufanya, si ndio?
Sitaki kukuona humu ndani. Ndio nishakwambia sitaki kukuona humu ndani.
Ah, ili uchafu wako wewe na Suma uendelee, si ndio?
Utakavyo nikwambia sitaki nikuone humu ndani. Utaondoka lini humu ndani?
Wewe. Usilete mambo ya kipumbavu nakwambia mimi.
Unataka kunibaka mimi? Unataka kunibaka? Ai, bado unataka kunibaka mimi, nimemfanyia yote mbona haoni? Bado unataka kunibaka mimi?
Badi. Badi, ni upumbavu gani ambao unaufanya hapo? Eh? Kitu gani ambacho unakifanya hapo? Kumbe ni mtu mshenzi kiasi hicho. Eh? Umecheza cheza na Janet, umecheza na Janet, sasa unakwenda kwa mke wangu. Hivi wewe ni mtu gani ambaye ukai ukatafakari ukajua ni kitu gani ambacho kilikufanya uje katika nyumba hii? Una matatizo gani wewe? Una matatizo gani nakuuliza? Hujui kama ni shemeji yako huyu? Hujatosheka kwa Janet. Unataka sasa kuingia kwa mke wangu. Umefanya upumbavu wako wa kwanza, tumeuvumilia. Nimeuvumilia. Nimeona ni mdogo wangu, siwezi
Sasa mimi nimekuja kumwambia Badi maji ya moto chukua Badi anataka mimi kunibaka Badi. Unataka kunibaka mimi? Mimi naomba nikwambia mdogo wako sio mtu ndani aondoke.
Badi, naomba unisikilize kwa makini. Nachoshwa na upumbavu ambao ukiendelea kuufanya humu ndani. Narudia tena, nachoshwa na upumbavu ambao unaendelea kuufanya humu ndani. Wewe ni mtu gani ambaye hujifunzi? Kwa nini hutaki kujifunza? Umefanya mangapi maovu hapa ndani? Yote nimetupilia mbali. Lakini bado tu. Bado tu. Unatoka hatua ya kwanza unakwenda hatua nyingine. Ukutosheka na Janet, sasa unakwenda kwa mke wangu. Ni kitu gani hapo? Kitu gani hasa? Hivi kweli tunaweza tukaishi katika mazingira haya? Tunaweza tukaishi katika mazingira haya? Unashindwa kujua kama mimi ni kaka yako. Unapaswa kumheshimu vipi shemeji yako? Tambua, hii ni dunia baba. Hii ni dunia. Unayofanya yatakuelekea na wewe baadaye. Narudia tena, unayofanya kwa sasa yatakuelekea na wewe baadaye. Toka. Sihitaji kukuona mbele ya macho yangu, ondoka.
Kisha hapo ondoke bwana, si ondoke.
Hutaki kuongeza akili yako, hutaki kuifanya akili yako ikafanye kazi. Uchoshe ubongo wako ukajua ni kwa nini uko hapa. Get out of my house. Out of my house. Sihitaji kukuona hapa, nenda nje.
Brother, wewe ni kipofu. Unataka kuona.
Na ndio nimeona sasa. Nilikuwa kipofu, nimeona.
Sawa.
Nimeona.
Utaona.
Shenzi kabisa wewe. Mtu gani wewe utabiriki? Ueleweki, mjinga wewe. Samahani. Sorry. Na mzee, na nimekuja kwa ajili ya kuitika wito wako. Maana nimetoka kazini, nimefika nyumbani, nimekuta taarifa kwamba unahitaji kuonana na mimi.
Ndio nimekuita hapa kuhusu visa vya mke wako ambayo anafanya katika eneo hili. Na hili ni tatizo ambalo lipo kati ya wewe na mdogo wako. Kuna tofauti ambayo ipo nyumbani kwako hapa, wewe na mdogo wako, mpaka unafikia nafasi ya kumfukuza mdogo wako nyumbani kwako kuhusu habari za mke wako. Mke wako anakudanganya kwenye habari hizi ili wewe upate nguvu ya kumfukuza yule, ili apate kufanya vitendo vyake viovu. Kwa hiyo mimi nakuita hapa kama kujulisha, ufanye uchunguzi zaidi kwa upande wa mke wako na mdogo wako, ujue nani kati yao nani mkweli na nani mbadilifu.
Sawa sawa.
Sasa ili ulifanyia uchunguzi zaidi ili upate uhakika maneno nayokuambia ni ya kweli au sio ya kweli. Upande wangu mimi, katika uchunguzi wangu mimi naona kama mdogo wako ni mkweli, Anakutaka kukuambia neno zuri ambayo wewe ukubaliani nalo, unakubaliana na mke wako, na wakati mke wako ndio mhalifu zaidi. Sasa nilikuomba ufanye uchunguzi zaidi ili ujue kweli yuko wapi na ubaya uko wapi.
Sawa mzee, mimi niseme nashukuru sana mzee. Kwa umri wako mimi sina cha kukupinga. Isipokuwa ninachokifanya nitakwenda kufanyia kazi ushauri wako ili niweze kutatua hili jambo ambalo liko mbele yangu. Kiukweli nitafanya juhudi zote ili niweze kujua tatizo liko wapi na kimsingi niweze kulitatua kwa haraka. Ninyi mmebaki kama wazazi wetu hapa. Kwa umri wako wewe ni mzee na umri wako ni kama baba yangu. Kwa hivyo wito wako na ushauri wako kwangu ni funzo, ni fundisho. Kwa hivyo najifunza kwa mara nyingine kwamba kuna jambo la kuweza kufanya ili niweze kuiweka nyumba yangu sawa kulingana na ushauri ambao nimeupata kwako. Kwa niseme mzee, nashukuru sana kwa upendo ambao umeuonyesha kwangu, kwa sababu sikufikiria kwamba ungeweza kuniita. Lakini kwa kuwa umeona kuna jambo ambalo limepungua katika mazingira ya nyumbani kwangu, umechukua fursa ya kuniita ili kuweza kulitatua. Kwa niseme nashukuru sana na nitakwenda kulifanyia kazi jambo hili.
Na mimi nakushukuru zaidi kwa kunisikiliza mambo yangu, kama kweli unaweza ukatimiza.
Sawa mzee. Shemeji, kuna jambo ambalo linanisumbua na ningependa kujua kutoka kwako. Kwa hiyo nimekuleta hapa mahala hapa kwa sababu nataka niweze kupata ufafanuzi juu ya jambo hilo.
Jambo gani shemeji?
Kuna jambo ambalo linanisumbua ni kuhusu mke wangu. Taarifa nilizonazo ni kwamba kuna uchafu ambao anaendelea kuufanya kwa wakati huu. Hasa mimi ninapokuwa nimetoka kikazi, yeye kuna kitu ambacho anakifanya. Na mbaya zaidi ambacho kinachonifanya nikose raha, inaonekana hili swala analifanya na mtu ambaye ni wa karibu yangu sana. Kwa hiyo nikaona ni vema, kwa sababu wewe ni mtu wa karibu yangu na mke wangu atakuwa ni wa karibu yako pia. Kwa hivyo nikaona nije kwako ili niweze kujua, je, hili wewe limeshakufikia au habari hizi kwako zipo unazijua?
Ndiyo. Hizo taarifa mbona zipo, watu wote hapa, majirani wote wanalijua hilo.
Kwa hiyo unataka kuniambia hizi habari ni za uhakika kweli?
Ndio za kweli. Yaani shemeji, uchafu anaofanya ndugu yangu kweli ni aibu sana.
Sasa shemeji, mbona hujaniambia muda mrefu na hili ulikuwa ukilijua?
Sikuweza kukuambia kwa sababu ni ndoa. Kwa hiyo ningeweza kukupa taarifa hizi ukagombana na mke wako mkaachana. Kwa hiyo nilikuwa nasubiri kwanza ufanye uchunguzi wako, baadaye ndio utaniuliza ndio nikupe taarifa hizi.
Niseme kitu kimoja shemeji yangu, nikushukuru kwa hili, lakini naomba uwe na moyo wa ujasiri. Hili swala baki nalo wewe mwenyewe, usimwambie mtu yoyote. Kwa maana anatengeneza utaratibu mzuri wa kuliendea hili na kuweza kulimaliza, kwa sababu si kitu kizuri ambacho kitakuwa kinaendelea. Kwa hiyo nikushukuru sana kwa taarifa hizi na nikuombe muda wowote, saa yoyote utakapopata tatizo au utakapopata habari zinazohusiana na tatizo hili, usisite kunipigia simu na kunijulisha, kwa sababu nataka kulimaliza hili swala.
Sawa shemeji, usijali, tuko pamoja.
Haya, nashukuru sana. Naona mambo sio mabaya mzee.
Mambo sio mabaya, nimetoka ofisini nikaja kumwangalia mama. Si unajua tena wanawake lazima wapitie ofisini kwanza kuangalia mambo yao wanaendeleaje na nini.
Ndiyo. Kwa mama katoka kidogo.
Katoka kidogo kaenda mara moja.
Okay, anyway. Nilipata taarifa kidogo kwamba ulikuja nyumbani afu hatukuonana, sijui vipi.
Oh, nilikuja na mimi nilipata safari na wewe ndio unaingia. Nilipata malalamiko ya Bwana Badi. Nilisikia umemtoa pale nyumbani na nilikuwa niko safari ndani ya hizi siku ngapi nimerudi, nikasema acha nipite pale ili nikutafute kidogo tuende tukakae sehemu tukaongee sasa na mambo yaingiliane huku na huku, mwishoni tumekutana ofisini kwa mama hapo.
Ni kweli, unajua vijana wa siku hizi bwana wana matatizo. Yule bwana mdogo mimi nimemtoa kijijini aje kwa ajili ya kuja kufanya kazi ili aweze kutengeneza maisha yake.
Ndio.
Lakini anakuwa anafanya vitu ambavyo havieleweki. Mara ya kwanza pale nyumbani amenifanyia vurugu ambao nilishindwa kuelewa kwa nini ameamua kufanya kitendo kile. Unajua alikuwa anamchukua yule binti yule mdogo wake na mke wangu, katembea naye mpaka akamtia mimba. Kile kitu kilinichukiza sana, kikanipa sana tatizo, lakini kwa namna moja au nyingine nikashindwa kufanya maamuzi yote, nikaona nifiche fiche, nimemaliza hili. Ghafla tena kumbe anaendelea kumsumbua mke wangu. Juzi narudi naingia namkuta yeye na mke wangu wameshikana, mke wangu yuko ndani ya nguo moja anataka kumbaka.
Rafiki yangu bwana, mke wako anakupoteza sana.
Yangu anapoteza mimi.
Kwa sababu mimi nilikuwa nimekuitia ni kwa ajili ya habari. Unajua jamaa yetu yule mmoja anatembea na mke wako, nalijua hilo.
Namna gani?
Sumu.
Bwana Wanda, unajua kuna vitu vingine ni vitu ambavyo unakuwa sijui nisemeje. Mimi mke wangu namtambua vizuri, ana adabu ya kutosha, ananiheshimu, hawezi kufanya vitu vya kijinga kama ambavyo mnaviongea. Na hivi maneno nimekuwa nikivisikia sikia sana, mke wako hivi, mke wako hivi. Lakini nataka kusema kitu kimoja Bwana Wanda. Swala la Badi nakubali, ni kweli nimefukuza kwa sababu hiyo ya kukaa na mke wangu katika mazingira ya kutaka kumbaka.
Na kuomba ndugu yangu mrudishe sana mdogo wako.
Mimi naomba hili swala tuliache.
Okay, haina shida.
Nashukuru kwamba umeniambia, nimesikia, lakini si vitu, ni vitu ambavyo sina uhakika navyo, siwezi kuvipa nafasi.
Haya, okay.
Vipi mama? Naona ametoka.
Ametoka mama.
Shilingi ngapi?
Ile 35 ile.
Alafu hii
Na hii 35.
hebu nitolee hii hapa nimpelekee mama watoto. Kwani
Ah, hii nzuri zaidi. Hii nzuri zaidi.
ndio mama. Hebu nitolee. 35. Ah bwana, kwa 30 bwana, mimi mtu wa ndani.
Ah, 35 bwana, nishakupunguzia bwana.
Ah, nakupa 30.
35 bwana. 35.
Bwana, chukua 30.
Ah, 35 bwana. Unajua tena mambo ya kina mama bwana.
Haya bwana.
Pekee mama bwana.
Umesahau nini hapa? Kitu gani ambacho umesahau hapa?
Mungu, naomba unisamehe, ndio maana nimekuja hapa. Maana nimejua kosa langu ni nini. Lakini nakutaka radhi.
Hivi wewe una akili timamu kweli? Nakuuliza, una akili timamu? Baada ya upumbavu wote ambao umenifanyia bado unataka kuja kuomba msamaha? Nikusamehe kwa lipi? Au kwa starehe gani ambayo umenifanyia mpaka nikusamehe? Kwa ujinga ambao umeufanya? Umenigombanisha ndugu wangu. Lakini bado kama haitoshi, umechukua fursa ya kukaa na rafiki yangu wa karibu na kufanya ndio mpenzi wako wa karibu.
Maana mume wangu, mimi najua nimekosea kwako. Na ndio maana nimekuja kukutaka. Nimetembea sana, nimezunguka, sijaona ananifaa kwa mume wangu zaidi yako. Najua nimekukosea sana. Lakini mimi ni binadamu. Samehe. Nimekuja kwako na kupenda.
Tafadhali naomba usisogee karibu yangu. Kitu gani ambacho unakitaka? Nimekuonyesha mapenzi ya dhati, lakini hukutaka kunielewa. Hatimaye ukaamua kufanya uchafu ambao umeufanya. Wewe umefuata nini hapa?
Nakuja kuomba msamaha kwanza.
Baada ya kufanya upumbavu ambao uliufanya.
Kile nilichokifanya nimegundua ni kweli nilifanya makosa.
Na mimi nilikuwa na safari ya pale. Unajua mtu mwenye pesa anaweza akaenda sehemu yoyote anapotaka. Kwa hiyo brother, nimekuja kuomba msamaha. Siwezi kwenda kabla sijaomba msamaha.
Tafadhali naomba uondoke mbele ya macho yangu. Usije ukasababisha nikafanya kitu ambacho sikutarajia kufanya kwako.
Hapana brother.
Suma, tafadhali naomba uondoke mbele ya macho yangu. Nikusamehe kwa lipi? Baada ya kunifanyia ujinga ambao umenifanyia. Nilikuwa nakuthamini kama ndugu yangu na nikafanya ni zaidi ya ndugu yangu. Nikawa nikikuachia familia yangu pale nilipokuwa nikiondoka kwa thamani ambayo nilikupa. Lakini ukaigeuza familia yangu kuwa ni chakula chako. Alafu leo unakuja eti unataka nikusamehe. Nikusamehe kwa lipi? Kwa upumbavu ambao umenitendea? Tafadhali sana, naomba uondoke mbele ya macho yangu.
Mimi najua nimekosea sana. Lakini kwa nafanya haya najua namkomesha Badi baada ya kutembea na mdogo wangu Janet. Ila kumbe nilikuwa napotea mume wangu. Kama ningelijua hivyo nisingefanya vile. Maana sijaona mwanaume yote zaidi yako. Nakupenda mume wangu, nisamehe. Samehe mume wangu.
Brother, nimefurahi sana. Ndio moyo ni upendo na moyo ni kusamehe 7 mara 70. Na mimi nimelifanya ili kwa kuzingatia maneno ya mama alisema, mwanamke huyu ndio mwanamke tutakayekuwa naye. Na yote nimeyafanya mimi leo kukutanisha hawa kwako. Huyu ni rafiki yako. Alolifanya hakuwa analifahamu. Na kuomba brother wasamehe na uishi na familia yako vizuri. Mimi mdogo wako nimepata kazi sasa hivi, nafanya kazi garage. Kwa imani hapa ni nyumbani, nitakuwa nakuja kuwatembelea na kuwaona mara kwa mara.
Bye. Bye.